Biblia leo inatueleza kwamba kwa kuwa ulikuwa wa thamani, maana yake hapo mwanzo tulikuwa wa thamani, tuliishi maisha ya kumpendeza Mungu, tulitafuta Bwana katika nyakati zote. Lakini leo swali anajiuliza, kwa kuwa ulikuwa wa thamani, maana ulipokuwa wa thamani, Bwana akaamuru watu kwa ajili yako, akaamuru watu kwa ajili ya maisha yako, akasema hata utakapopita katika miali ya moto haitakuunguza, hata katika maji mengi hatakugharikisha. Kwa sababu gani? Ulikuwa wa thamani, ulikuwa mtakatifu, akikutazama na kuona, akikuita unaitika. Lakini leo ulikuwa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tulikuwa wa thamani, maana kusema ulikuwa wakati uliopita. Wakati tulipopita tulikuwa tukiishi maisha ya kumpendeza Mungu, tulikuwa tunatembea sawasawa, tulikuwa tukifanya sawasawa na mapenzi ya Bwana. Wakati ule tulipokuwa wa thamani, tulikuwa hatuna vigezo wala uzuri wa kujitolea, maana kila Bwana akitutaka tunaitika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema ulikuwa wa thamani machoni kwa Bwana. Tulikuwa. Leo watu tumebaki na title, leo watu tumebaki na majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu tumefika mahali tuko tayari kutengeneza jina kuliko kutengeneza mahusiano yetu na Mungu aliye juu. Yuko tayari kutumia gharama kubwa nitengeneze jina langu ili watu waniite, lakini mahusiano yangu na Mungu hayako sawasawa. Tulikuwa wa thamani, lakini leo tuko wapi? Bwana anatuuliza mchana wa leo, wana wa Church of God of Prophecy, tulikuwa wa thamani. Bwana alitupanda, akituita anatuona, akitutafuta tunapatikana. Leo tuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kurejesha utakatifu. Biblia inasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Alafu kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 anasema hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Huo utakatifu. Maana utakatifu ni jambo la lazima. Utakatifu ni maisha. Utakatifu sio dini wala sio fashion. Utakatifu ni maisha ya mtakatifu asilia, aliyekubali kubadilika, aliyekubali kuacha vyote, aliyesema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, niko tayari kutembea kwake. Biblia inasema kwamba lazima tuishi maisha ya kumpendeza Bwana ili Bwana akituona atupate. Lakini maisha nje ya dhambi hakuna utakatifu. Leo tunahitaji kurejesha utakatifu wa kwanza. Kanisa la kwanza hatukuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la kujiuliza, ulikuwa wa thamani? Ukiambiwa kuwahi kanisani unaga maswali, hata mchungaji akikupigia saa 8 ushafika. Lakini leo tuna nahau na misemo, maana tulikuwa wa thamani. Bwana akatupanda machoni pake, akatuweka sawasawa. Lakini leo tuko wapi? Mchana wa leo tunahitaji kurejesha utakatifu kwenye maisha yetu, na utakatifu sio fashion wala sio dini. Utakatifu ni maisha ambayo ya mtu aliyekubali kutengwa na dunia, kuachana na dhambi, kutembea sawasawa na sheria ya Bwana, kanuni za Bwana, maelekezo yake sawasawa yake. Bwana Yesu asifiwe.